Unasikia mmoja ameongea, mwingine ameongea, alafu ananielezea. Sasa juu ya vile nimelelewa, huwa ni spendi hizo tunaitanga high life. Na sasa hivi nikiwa almost kama 60 years, nikiwa 60, I don't know kama kuna wakati mwingine utakuja niwe na ujasiri kuhusu hilo jambo. Hili ni jambo limeninyima marafiki, ijapokuwa sijui kama ni mpango wa Mungu. Ninajiangalia, ninaona sifai. Tunaitanga high table, mahali watu wanasherehekea, unasikia huyu na huyu amekuwa recognized, amekuja kati yetu. Yaani naenda mpaka naenda mazishi, washana na harusi, mazishi. Unasikia yule mhubiri anaitana, anaona si amuki, anasema kama yeye ni evangelist simama. Sasa huwa ninasimama baada ya kufuatwa sana. See, I don't know why. Sikia hii. Na hii ni kado sasa na ile kitu nimeongea hapo. Ijapokuwa ni continuation ya message ambayo nilikuwa ninaongea. Baada ya hizi viumbe nne kuwa na vile walifanya, then one of the Salvin flew to me with a life cord in his hand, which he had taken with his tongue from the altar. With it he touched my mouth and said, See, this has touched you, has touched your lips. Your guilt is taken away and your sin atoned for. Nakumbuka wakati mmoja, wakati Kristo nilikuwa niliitwa 1st January 1982. That was my first encounter with Christ Jesus. Sasa katika hii commotion katikati hapa kuongeleshwa na Mwenyezi Mungu, nakumbuka wakati mmoja nikiwa nimekaa kwa kitanda, vile mtu huwa anakaa tu kwa kitanda hauna usingizi, nikaona torch ambayo inawaka inateremka polepole ikiwa imenimulika mwili yote. Ni mahali nimekaa, ikateremka tu ikiwa inakuja pole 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 pole. Sasa hiyo torch ikaja ikaja karibu mpaka ikanigusa kwa midomo, alafu ikaenda. Aliponiguza na hiyo torch kwa mdomo hivi, alafu ikarudi tena nyuma. Sasa ikienda hiyo maono ikaisha. Na mambo haikuishia hapo. Baada ya muda siku kadhaa, ni wakati tu nikiwa tu nimeokoka hapa, nikiwa najielewa, nikapata kuinuliwa kwa maono, nikapelekwa mahali. Unaona hizi daraja za hizi barabara zetu kubwa kabla hazijatengenezwa hivi sasa ziko mahali kuna kuaga na matope inapitia chini, alafu kuna njia ya ng'ombe imetengenezwa chini, ng'ombe huwa zinapitia pale, na ile matope ni clay, ile inakaa tuitaga riuba. Sasa nikainuliwa katika hii maono, nikateremshwa pale, nikapata mtu ambaye alikuwa anatengeneza kwa mfano, hakuna kitu huyo mtu alikuwa anatengeneza na matope, akitengeneza inaharibika, anatengeneza tena. Sasa katika hii maono, na hiyo kitu iko kwa maandiko ambayo ilionwa na nabii moja ambaye alipelekwa akaonyeshwa mtu alikuwa anatengeneza nyungu na matope, ikiharibika anaitengeneza mzuri, anatengeneza tena mpaka ikawa. Sasa mimi nilishukuriwa kwa maono, nikapelekwa kwa, ilikuwa ni hizi barabara highway ambayo ni kama ng'ombe huwa zina daraja imetengenezwa ya ng'ombe kupitia. Sasa imejaa matope ile ya clay kando, na kulikuwa kumenyesha, mvua inaenda kuishaisha. Sasa nikapata mtu anatengeneza, hakuniangalia hata hakuniona, lakini mimi nikapelekwa pamoja karibu na yeye. Alikuwa anatengeneza kitu na clay, na katika ile kutengeneza kitu na clay akaitengeneza na ikamalizika. Kristo mwenye kunipeleka hapo hakuniongelesha lolote, Wakati alikuwa ninaona hiyo kitu inaendelea, alafu akamaliza akaniondokea na maono ikaisha. Baada ya Isaia kuguswa na moto, one call, akaelezewa dhambi zako umesamehewa na umefanywa kuwa kiumbe kisafi. My brother, the act of me and you being clean, it is only when Jesus Christ baptized you or me with the Holy Spirit. Hapo ndio mambo huwa inaleta tofauti. Unaweza batizwa na maji mingi na uwe unafanya dhambi, lakini ukibatizwa na Roho Mtakatifu anakuwa ni power. Na hapa ndio unasikia Biblia inasema katika hii Isaia 6, baada ya Isaia kuguzwa mdomo wake na akaelezewa ameoshwa, amefanywa msafi, then akasikia sauti inasema hivi kulingana na Isaia 8 verse 6-8. Then I heard the voice of the Lord saying, Whom shall I send? And who will go for us? And I said, Here I am, send me. He said, Go and tell these people. Go and tell these people. Watu wao sasa. Watu ambao walikuwa wanasema ako katikati yao, enda uwaelezee hii. Be ever hearing, but never understand. Be ever seeing, but never perceiving. Make the heart of the people closed. Make the ear dull and close their eyes. Otherwise, they might see with their eyes, hear with their ears, understand with their heart, and turn and be whole, healed, and turn and be healed. Then I said, For how long, Lord? And he answered, Until the city ruined and without inhabit, until the house are left deserted, and the field ruined and revived. Sasa sikia, anauliza ni mpaka lini watu watakaa wakiwa hawaoni na hawasikii? Mpaka. Then I said, and he answered, until the city ruined, lie ruined and without inhabitants. Mpaka dunia ikiwa haina chochote ndani yake. Sasa Isaia na wewe ni kitu moja. Tumetumwa na Kristo, twende tukapeleke ujumbe. Wewe na Isaia ni kitu moja. Sasa Isaia alipokuwa sasa mtu tofauti na watu wengine, akaelezewa, enda uwaambie, watasikiza hawaelewi, wataona hawajui, hawaelewi. They will see but they will not understand. Mambo itakuja, they will never differentiate. Until when? Until the end. Mpaka hii dunia iwe haina watu, mpaka hii dunia iwe imekwisha, mpaka dunia hii iwe ni mwisho. So this covenant between God and Isaiah ina act mpaka siku ya leo. Na ili uone, ili uwe mtu wa special kama Isaia hapa, ili uwe mtu ambaye amekubalika na Mwenyezi Mungu kama Isaia hapa, lazima uwe na Roho Mtakatifu. Hapo ndio kufufuka kunapatikana. Kuguzwa kwako mdomo ili uwe mtu msafi, lazima uhusike mkono wa Mwenyezi Mungu, lazima Roho Mtakatifu ahusike. Tumeitwa ndio. Na ujue Isaia alikuwa tu anaongeleshwa na Mwenyezi Mungu hata kabla ya Uzia kukufa, lakini hakuwa anasikia. Lakini wakati Uzia alikufa, kitu ambacho unaogopa kikikufa, utamuona Mwenyezi Mungu. Kitu ambacho umeogopa kimekufa. Mfalme Uzia kwa maisha yako ni nani? Na huu ujumbe naurudia, maana kuna mahali nilikuwa nimehubiri na Yesu Kristo. Nilipoketi hapa baada ya kuingia ofisini, nikauliza Mungu ujumbe ni gani? Akaniambia ongea habari ya Roho Mtakatifu. Sikujua the way. Nimekaa hapa kama wanu hawa nikiwa ninangojea nijue nini. Mpaka sasa nikafungua mdomo nikaomba, ufuru ikaanza.
Roho Mtakatifu ndiye ana make the difference. My brother, Isaia alipomuona Mwenyezi Mungu baada ya kuguswa na kuona viumbe nne na mmoja kiumbe moja kikamgusa mdomo akamsafisha. Sasa naye Mungu akauliza, ni nani nitatuma? Mwenyezi Mungu baada ya kukujaza na Roho Mtakatifu atauliza, ni nani nitatuma? Useme ni mimi. Go and tell them. Wataona hawaelewi. Sikia, kama unataka kuwe na tofauti katika maisha yako, hapa hakuna cha kuongea. Nasikiaga watu wanasema ninaenda kufunga kukula na kukunywa, naenda Nakuru. Ninataka kuombea nibarikiwe na utajiri. Ninaenda kuomba ni Mungu anionyeshe kazi yangu inaenda aje. Ninaenda kuomba ili Mwenyezi Mungu abariki watoto wangu. Ninaenda kuomba ili bra bra bra. Ni watu wachache sana nasikiaga wakisema nilikuwa nimeenda maombi hapo ili Mwenyezi Mungu anijaze na Roho Mtakatifu. Sasa ninaenda kuomba. Nimeenda maombi hapo ili Mwenyezi Mungu anionyeshe njia zake na aniambie wote. Watu wanaendaga na issues concerning utajiri wa hapa. Ninaenda kuomba nijue ni nani huwa devil worshiper katika familia yetu. Ninaenda kuomba ili nijue mke wangu anakaa maisha aina gani. Ninaenda kuomba ili nijue bwanangu kama ako na mpango wa kando. Naenda kuomba ili watoto wangu wafanye ABCD. Naenda kuomba. Watu wanaitana ili pastor niombee ili watoto wangu wote wapate kazi, na ni sawa. Lakini ni wachache wanaenda wanasema naenda kufunga kukula na kukunywa ili Mwenyezi Mungu anipe Roho Mtakatifu. Ukitafuta utapata. Saa zile nilinunua kagari ya kwanza, nilikuwa nazunguka Nairobi nikiwa na 60,000. And I knew, nilijua hata iwe nini, si lazima nitapata pesa ya hiyo gari, gari ya hiyo pesa. Na nikawa na surura Nairobi nikiitafuta. Na finally niliipata, hata kama nilikaa miezi 3 kabla. Wewe naye ukitafuta Mwenyezi Mungu utampata. Brethren, kuna mahali tunahitajika mbinguni. Kitu ingine ni hii. Kwa nini watu wanang'eng'ana waibe baraka za wengine hadi eti mwenye kupatiana baraka angali yako nazo? Kristo ndiye mwenye kubariki, baraka zimejaa tele kwake. Lakini mtu akiona mtu mwingine amebarikiwa na kitu, anakimbia hapo kwenda kufunga kwa mganga zidi jui muibe utajiri, muibe nyota yake. Kwa nini watu wanaenda kukimbia kuiba nyota za wengine na hadi eti mwenye kupatiana nyota yako, mwenye kupatiana utajiri yako? Ukiona mwenzako amebarikiwa unasikia wivu, unaharibu. Unapata sisters wanaingiliana. Sister mmoja anaenda kwa mganga ili aharibu watoto wa sister yake, maana wanaonekana wamebarikiwa. Kwa nini uende utafute nguvu za kiuganga kishetani, unyakue nguvu za mtu mwingine ama uharibu watoto wa mwingine, badala uende kwa Mwenyezi Mungu mwenye kupatiana umwambie akupatie baraka za watoto wako? Why? Na ndio unaona tunakosana na Mwenyezi Mungu. Maana mtu akiona mtu fulani anakuwa na bibi mrembo, mtu fulani alipata bwana mzuri, mtu fulani amebarikiwa na utajiri, mtu fulani kazi yake inaendelea vizuri. Angalia hii, wakati nilikuwa naishi hapa Kayole, asubuhi mahali tulikuwa tunakaa juu sio community, committed community. Nilikuwa kila ningelikaa kama wiki 2 wiki 3, ninapata viatu mzee, viatu zimetembea na mtu zimeisha, zimeangushwa karibu na geti yangu. Unajua maana yake ni nini? Ni kuniletea uchawi ili niwe umaskini. Na kwa sababu mwenye kupatiana utajiri ako zaidi ya ujinga. Sasa huyu mwenye alikuwa analeta viatu anaziweka pale ili nikuje nishike ama nikanyange na gari yangu utajiri wangu uishe ule ambao nimepewa na Mungu. Wo, haikuwa sio mara moja ama mbili nimeokota viatu mzee hapo. Kiatu inatumika kama na mtu mwenda azimu mpaka ni wet na si kunyeshewa uchafu. Mtu anakuja anaweka, anapeleka kwa mganga, anakuja anaweka kwa mlango yangu. Wengine na wale walikuwa wanafanya namna hiyo, wangali tu na shida. Sasa unaenda kuiba kwa mganga hii kwa Kwa kiwivu, kwa sababu ya utajiri umepewa mtu mwingine ili umunyang'anye upewe. Angalia hii. Kwa nini shetani anadanganya watu? Enda usacrifice mtu wenu ili utajirike. Why this? Why this? Kwa nini watu wanaona Mungu kama hana utajiri? Who said this? Do you know Mwenyezi Mungu ambaye anaishi milele na milele anaweza badilisha kitu kama hii for your sake, aifanye iwe gold, iende uuze. Mwenyezi Mungu anaweza badilisha maji kama hii kwa mikono yako, kwa sababu yako. Ile kitu unaonanga shetani anafanya ni kucopy what God can do, what God does, what God do. Shetani anakuja kucopy. Mwenyezi Mungu anaweza badilisha maji kama hii iwe mercury uuze. Long bad motive. Ninaona watu wanapeana hongo kwa chief ili mtu aende asukumiwe apatiwe mahali ajenge kanisa, watu wanafukuzwa. Ona hii, nyakati hizi serikali inasema kutoka kwa mto kuja mahali mita 30 zimeisha. Oh, watu waliharibiwa manyumba. Leo hii tunaongea na wewe, sehemu mingi ambazo zilisukumwa 30 meters, kwingi kumewekwa perimeter wall. Kwingi mahali kulisukumwa 30 meters. Ukienda, nimeenda nimepita mahali fulani nikienda Utawala, nikapata mita 30 ambazo zilikatwa, kumewekwa perimeter wall, na hii perimeter wall imewekwa na mtu ukuta, kuna kitu anataka kujenga pale. Kwa nini unaenda kusukuma, unaenda kuingilia serikali? Ni nani huyu alikuwa na haja na mito namna hii? Maana I believe kuna mtu mmoja alienda akasema on behalf of the government, watu ni mita 30 kutoka mahali maji mto iko. Kuna mtu alikuja na hii agenda ili apate nafasi ya kupea watu maploti. Hii ni Kasarani ninaona hapa. Pale mwisho kuna mahali kumejengwa mabati eka kama 10. Kumewekwa mabati hivi, kumezingirwa, ni mtu anataka kufanya development ya aina fulani, na ni Kasarani hii. Saa hii ninaona mabati hiyo imebomolewa, sijui ni nani walibomoa. Kwa nini unataka kitu ambayo haina uhaki ndani yake? And yet you claim you know God. Biblia inatuelezea turidhike na ile kitu ambayo Mwenyezi Mungu ametupa. Kama umepewa kiwango ya hiyo unaona, shukuru. Maana kuna watu wengine wanatafuta kibarua ya shilingi 200 na hawapati. Baraka zangu hata ukijaribu kusishukua, ujaribu kuninyang'anya, ukuje uniwekee nini kwa gate, uweke nini kwa gari yangu, hautaweza. Zangu ni zangu. Sikia hii, Mwenyezi Mungu alinielezea wakati moja, Ndungu, nimekutoa kiwango sasa ya kuingia matatu. Nilikuwa na gari ya black ingine hapo Honda. Kristo akanielezea, unanisikia? Usiwe unaingia kwa matatu. Sasa nilikuwa naenda nachukua gari yangu, naenda naiasha mahali kunaitwa Mazimba, ninaingia gari, ninaenda matatu, naenda nachukua vitu town. Nikishamaliza ninakuja ninarudi hapa Masimba tena, ninaweka vitu yangu kwa gari za kuuza kwa hadi, naenda kusurura nikiuza. Sasa Kristo akawa ananielezea, umepita, nimekuondoa kiwango wewe ya kuingia matatu, sitaki uwe unaingia kwa matatu. Na akawa ananiambia, chukua Biblia ule na ukunywe. Sasa sikia, baada ya mimi kutotii, na hapa ndio shida inatokea, ninaona sauti ambayo inaninenea kama haina nguvu. Nikawa naelezewa, Ndungu, sitaki uingie kwa matatu. Sasa tumia hii gari nimekupa, nimekufikisha kiwango hiyo. Kwa sababu ya kuzoea, nikawa ninaona, unajua ku drive town na kwenda kutafuta parking ndio shida. Sasa ninaweka hiyo kisingizio. Unajua kuna wakati niliingia kwa matatu moja, makanga. Unajua mimi nilikuwa napenda kukaa mbele, makanga akiwa nyuma ya mlango hapa nyuma. Wakati niligongea dereva hivi OTC anifungulie, makanga alianza kunitukana, wewe unajifanya mtu wa maana, wewe ni nani? Lazima ukuje uitishe kiti ya mbele hapa, unajifanya. Kutoka wakati Kristo ananielezea usiwe unaingia kwa matatu, sasa nimekutoa hiyo standard. Nilikuwa ninaenda kufungua mlango ya matatu hivi, makanga ananitusi ama dereva mwenyewe ananitusi. Haya, iligeuka nikaona kama ni mchezo.
Nikienda pale OTC nina mizigo, nimekuja OTC. Wale watu ambao tu walikuwa wananiheshimu, wananiona nimebeba box kama tatu, wanakuja kukibiria juu anajuaga ninalipa vizuri. Wote Mwenyezi Mungu anasababisha hawakuji. Mpaka wale madereva tunajuana, unaona anataka kunibeba lakini makanga hataki. Huyu mtu anajifanyanga sana. Sasa wakati sauti ya Mwenyezi Mungu ilifika ikawafikia, wakawa sasa shida kwangu. Nilikuwa ninakuja OTC mahali tu naheshimiwa. Juu mimi nilikuwa nakuja na box kama tatu, ninaweka kiti ya mbele hii ya katikati na ninalipia, ninakaa na mizigo yangu. We, ngoja makanga waanze kunitukana, ngoja madereva waanze kunikataa. Nikiwa ni mchezo tu, ninakuja OTC ninakaa, magari zinaenda, hakuna mtu anataka kuniingia kwa gari yake. Nikaona kama ni mchezo. Sasa ilinibidi, maana ninaenda ninasimama hapo Maziba, nimeweka gari nimepaki hapo, matatu zinakuja, ninaambia nikae hapo mbele, wananikataza mpaka madereva tuliokuwa na marafiki nao, mtu ananiangalia hivi, anafungua kioo, ananiambia pastor, kuna mtu nimewekea hiyo kiti na ako hapa mbele na ni marafiki zangu. Ukikataliwa na kitu lazima ukubali. Ni kwa nini watu wanataka wahubiri mnataka maploti ambayo si halali? Unajua ukipewa ploti ambayo si halali ujenge kanisa, ujue hata hiyo maombi haiwezi fika. Mwenyezi Mungu hawezi kuja kushiriki kusikia dhabihu ambazo unazifanya ukiwa kwa ploti ambayo serikali ilisema mita 30 meters, alafu watu wakafukuzwa, manyumba ya ghorofa ikaharibiwa, alafu na wewe umenyemelea hivi, umeenda kwa chifu, umejenga juu kanisa wanasemanga ni temporary, unajenga sanctuary hapo, ni bure, hakuna kitu unafanya, hiyo ni kazi ya bure. Hakuna wakati maombi itatoka kwa hiyo ground ifike kwa Mungu, hata ulie, hata ufunge, hata iwe anointed na watu wote, waita mabishop wote, kitu ambayo kilio inalia kama ile damu ambayo ya mtu anaitwa Abel ilikuwa inalia kwa mshaka, Kaini anajifanya hajui, ilikuwa inalia na mpaka wa leo inalia, maana dunia haijaisha, twende hukumuni. My brother, usipende wewe, shetani anakunenea, anakuelezea sasa nataka sacrifice ya mtu fulani, unaingia kwa matatu, unaenda una safari. Nimeona mtu mmoja, huyu jamaa ni mmoja wa wale nilikuwa nakwambia wanaenda Mombasa kutafuta majini magufu. Leo hii ameendelea. Sasa ninamuona kwa mitandao mingi akisema kwa kiti fulani ya MP ni yeye kutoka lini mpaka lini. Amefanya campaign lakini ako na pesa bovu. Anyway, nimeongea mengi within the 30, 45 minutes or 50 ambazo nimeongea, lakini ninaongea kwa sababu Kristo amenipa ujumbe. Ninafurahia kazi ambayo nafanya Masaini na inaenda ikiwa mzito, mpaka saa zingine ninaenda ninasikia presence ya Mwenyezi Mungu. Maana kuelezea, kuna mahali nimeenda Masai, ni kama sasa sisi Wakikuyu wa kutoka Nyeri, Murang'a hadi Kiambu. Wakikuyu wa kutoka Kiambu wanaonaga hao ndio erefu. Hawa Wakikuyu wengine kutoka Murang'a na Nyeri wanasemekaga ni wajinga. Wakikuyu wa Kiambu wanasemanga Wakikuyu wa Murang'a na Nyeri ni wajinga pamoja na Nyandarua. Sasa kuna mahali nimeenda hapa Masaini. Sasa katao ni ile nimesubiri, mtu mmoja akaniambia, unajua hapa sisi ni Wamasai. Sasa akaniambia Masai kutoka hii town tuko, wakisosana na Masai ako hiyo katauni nyingine iko hapo mbele, unasema wakose kuelewana, ile kitu iko. Sisi Wamasai wa area hii, Wamasai wa area hii wakiwa wameua Masai kutoka hiyo area ingine, wanaonaga kama ni umbwa ama fisi wameua. Sasa katika Umasai, Masai land, Kunaendaga na vile tu tunasemaga Mkikuyu wa Nyeri, Kiambu na Murang'a. Wakikuyu wa Kiambu wanaonaga Wakikuyu wengine ni wajinga, wao wanasemaga ndio wako mbele. Sasa nao Wakikuyu wa Murang'a na Wakikuyu wa Kiambu wanadharau Wakikuyu wa Nyeri, maana wanasemaga wanakuwaga na wajinga, wanatawaliwa mpaka na wanawake. Nao Wakikuyu wa kutoka Nyeri wanakaaga wamejitenga, hawatakagi. Ukiona mnaargue na mtu unaona mara moja ameshut down, ama kama mlikuwa mnaongea English, maana Kiswahili watu wanashika na accent. Mnaongea English ama mnaongea na mtu unasikia mkiargue ana shut down. Hiyo sana sana inatoka na Wakikuyu wa Nyeri. Wakisikia enough is enough, huwa wananyamaza, wana break down. So hata kama ni bibi yako naye kwa nyumba ameshoka naye, hamtupi, lakini ana shut down. Na hivyo hivyo wamama wa Nyeri, hivyo ndivyo wako nao, because Wakikuyu wa Nyeri wanajua wanadharauliwa na hawa Wakikuyu wengine. Sasa wakati wanakuja in the presence ya hawa wengine in everything, wanakuaga wamejiwekea ulinzi, ukuta, hawaigianagi sana na watu. Na hapo unaona wanaigiana sana, ndio sasa unapata wale watu ambao wanaweza fanya mess, mkiona tu kama ni kucheka, ni hawa wa Kiambu, wa Nyeri, sorry. Sasa naye Masai wako divided like that. Sasa unasikia Mumasai anakuelezea Mumasai wa tauni hii, kukija wizi iwe imetoka mwizi ametoka hiyo katauni nyingine iko na hapo mbele, akuje aibe tujue ni yeye huyu, tukimpata tumuue, tunaonaga kama ni huko. Na unajua kuna mahali unaenda Masai Land, serikali inasema inataka kuleta police station hapo ama DO ama nini, wa mzee wa mjiji wa kijiji wanakataa. Sasa unaona vile tu tunazidi kuendelea mbele katika dunia, kwenda mbele na kuendelea kwa miaka, badala ya Wamasai waongezeke, wanazidi wakirudi chini. Saa hii tunaongea, nafikiri Wamasai walioko Kenya hawajafika 200,000. Na ujue miaka hiyo ya hapo nyuma akina 18th century, 18th washa hii 1920 tuko, Wamasai ndio walikuwa wengi kushinda Wakikuyu. Wameenda wakiwa wana decline, wanaenda wakiwa wanarudi chini. Sasa saa hii tunaongea na wewe, Wamasai wote walioko nchini Kenya wakihesabiwa, wakienda sana wanaweza fika, sijui kama wanaweza fika 200,000, if I'm not sure kama Wamasai wanaweza fika 200,000. Maana nimesikia gavana mmoja hapa juzi akisema Wamasai ni kama kitu 150,000. Have a look at this. 150,000 na 18th century hapo hapa 18 tuko 19 18 tuko 19 18 Wamasai ndio walikuwa wengi kushinda Wakikuyu. Leo hii Wakikuyu miaka hiyo walikuwa kitu 200,000. Saa hii Wakikuyu ni wengi. Na unajua ni nini inaleta hii mambo yote? Ni hii mambo ambayo tunajiwekea mioyoni inatusababisha turudi chini. Ngoja niseme kitu kingine hii. President Uhuru alipokuwa kwa mamlaka, kuna saduku ililetwa hapa Kenya kutoka Ethiopia. Na hiyo saduku ilipoletwa hapa Kenya kutoka Ethiopia, ikaletewa President Kenyatta. Kama wewe unaingiaga kwa mitandao unakumbuka hii kitu. Hii kisanduku walisema ni ya sanduku la agano, covenant box ambayo ilikuwa ya Waisraeli. Na maana kuna mfununu watu wanasemaga ilibaki Ethiopia. Sasa hiyo sanduku Uhuru, kuna hiyo sanduku aliletewa kutoka Ethiopia, ilitengenezwa kutoka Ethiopia akaletewa. Na yeye kama president, alikuwa president, akaishukua. Sasa wakati alishukua hii, muangalie kwa archives za Kenya, utaona hiyo sanduku ilipoletwa hapa Kenya, Uhuru alipewa na madam fulani. Madam fulani ndiye alikuwa kuhani kwa hii, Na yeye ndiye alikuwa sasa, ndiye hakuwa kuhani, alikuwa spokesman kati ya wale ambao walileta hiyo kuhani, hiyo sanduku la agano hapa Kenya. Akawa sasa, wakati video mingi zimechukuliwa, huyu madam ndiye anaelezea Rais Kenyatta na Madam First Lady wake hapa. Wakati huo Kenyatta alikuwa huyu Kenyatta huyu Uhuru huyu, wacha yule mzee. Sasa hii sanduku alipewa na yule ambaye alikuwa spokes lady ambaye walikuwa anamuelezea hii sanduku iko na hii na hii na hii ndani. Hata Uhuru alikuwa anashanganyikiwa wakati anapewa hiyo kisanduku kikaletwa hapa Kenya. My brother, my sister, muingie kwa archives za Kenya, mtaangalia kwa mitandao hiyo kitu iko. Kenya, Uhuru Muigai Kenyatta aliletewa hiyo sanduku kutoka Ethiopia na kikawa granted kwake, akapewa, akalete, akapewa ikiwa imetoka Ethiopia, na akaelewa, anaelezewa na nini na hii na hii na hii iko ndani. Sasa niwaulize, hii kisanduku juu ilikuja ikawa ni Ark of Covenant, ile ilikuwa na Wanaisraeli, ilitolewa Ethiopia ikaletwa hapa na Uhuru akashukua. Ni nini alishukua on behalf of our nation? Alishukua nini? Hii kitu ilishukuliwa na Uhuru ndio imeleta hii mambo yote mnaona Kenya tangu. Unaona hiyo kitu ililetwa wakati Uhuru anakuja kumaliza kazi yake ya uongozi miaka kadhaa hapo mbele, ikaletwa kutoka Ethiopia kisanduku ya gold, na akakabidhiwa na akakabidhiwa mpaka funguo na nini akachukua. My brothers and sisters, wale wameokoka na wale mumeokoka, maana ya hii kisanduku tuliletewa ni ya nini kutoka Ethiopia? Maana yake ni nini? Na wakati ya Uhuru aliichukua, ilipelekwa ikawekwa wapi? Maana kuna mahali imewekwa. Sikia hii, Wanaisraeli walitumwa wakati mmoja na Mwenyezi Mungu akaelezewa, muenende mpige hiyo nation yote hiyo yote, alafu mumalize mpaka kila kitu, mpaka mbuzi na ng'ombe. Waliasha durume inaitwa mbuzi, sheep, zile nono hawakuua. Walipoulizwa na mfalme wakasema, hizi tuliona ni nono sana, zinaweza fanya sacrifice. Ilifurahisha Mwenyezi Mungu ama alikasirika na Wanaisraeli? Si alikasirika. Wanaisraeli wakiwa katika njia, wakatumwa watu waende wamalize mji fulani. Mtu mmoja mjanja akachukua gold, akaja nazo akiwa ameficha, akaweka chini ya carpet yake nyumbani, akafunika. Israeli yote ikastand still. Mwenyezi Mungu akawa anasema kuna dhambi ambayo, kuna kitu najizi ambayo iko katikati yenu. Si wakasimama, hakuna kuendelea tena. Mpaka haka kajamaa kalikuwa kamebeba gold, kukafuatwa na makuhani, kukafuatwa, kukafuatwa, mpaka priest akasema ni kwa huyu iko. Akaulizwa, sogea useme ni nini iko. Akasema wakati tulienda vita, wakati tulienda nilishukua gold zingine nikaja nikajiwekea kwa nyumba. Hizo gold zilisababisha Mwenyezi Mungu anapiga Waisraeli. Huyu jamaa zilipotolewa aliuawa pamoja na kila kitu yake. My brother, kisanduku ambacho kilishukuliwa na Uhuru Muigai Kenyatta kikaletwa Kenya, maana yake ni nini? Unajua kitu tunasemaga gaisia Dagoni, miungu za Bali wanakuaga na kila mahali wanawekwa. Hii kisanduku ilikuja Kenya, iko na unajisi ndani yake, na ililetwa inawaradi ikashukuliwa na president. Maana president hakuwa wanapelekana vizuri na watu wa makanisa. Watu wa makanisa walinyamaza, hakuna mtu aliomba atuelezee hii ni nini. President hata na yeye hakujua ni nini. Maana ukiangalia hiyo video wakati anapewa funguo na huyu mama, anaelezewa na huyu spokesman wao, anakaa mtu ameshaganyikiwa, lakini kisanduku ameletewa. Kisanduku ni miungu ya Dagon. Kisanduku hicho ni miungu ya Dagon na kiko miongoni mwetu, lazima kitolewe ama kishomwe, na kilishukuliwa na Uhuru, kiko nini? That's a curse. That's a curse. Priest katika Old Testament hakuwa anaruhusiwa kwenda mahali kuna maiti. Akiingia nyumba ambayo iko na maiti, Ananajisiwa ama anakuwa mchafu kwa muda wa sijui muda gani, imeandikwa hapa kwa maandiko. Hii kitu ilishukuriwa na Ruto na Uhuru, akaweka ilitoka Ethiopia na hakujua ni nini iko ndani. Miungu ya Dagon iko pale ndani. Hiyo ni kitu ilishukuriwa na president wetu, na huenda ikawa mtasema ninasema makosa, lakini sijasema ni Mungu amenielezea kuhusu hii kitu. Ni maoni yangu na kusoma maandiko ambayo ninayaelewa. Ukishukua kitu ambayo huelewi na ni kitu imenajisiwa, maana yake ni nini? Ona, kuna wakati mmoja nilipelekwa kwa mganga na my sister samani. Nilipoenda kwa mganga akanipatia mashupa tu mafuta. Akaniambia ni mafuta ya simba. Nikirudi pale kazini ninaguza kidogo na taoja, ingine niguze stove naye nikipika, hiyo nitakuwa powerful. Wakati nilipewa Saturday nilifutwa Monday. Hiyo kazi nilifutwa Monday, Buritana mafuta. Kuna kitu utashukua ujinajizi naye. Halo. Kuna kitu utashukua ujinajizi naye. Naye hii kulingana na maandiko ninajua hii kitu ilishukuliwa na Ruto na President Uhuru, ikawekwa mahali hatujui kimewekwa wapi Kenya, kisanduku kile kiko na miungu ya Dagon ndani yake, na ni kitu ambayo Mwenyezi Mungu hapendezwi. Na Kenya tukiwa Wakristo tunajua president wetu alichukua on your behalf. Do you know like in what? Shadrach, Meshach na Abednego. Kuna kitu iliwekwa mbele yao na mfalme akasema kila mtu lazima akisujudu. Shadrach, Meshach, Abednego alikataa. Kilipowekwa kikaelezewa lazima mtu ainame. Akasema hakuna. Sisi tuliletewa kimiungu ya Dagon kikawekwa mbele yetu na tukanyamaza, na ililetwa na Uhuru. Hii mashida yote ninaona kama tunaona Kenya, according to my thinking, ninaona kama ile kitu inahusika na hapa kuhusu hiyo kisanduku. Sio ati ni Mungu ameninenea, ni kuangalia kwangu kimaandiko. Unajisi ambao tunaweza jiletea ni gani? Ni hiyo. Angalia, nimeona Mmasai hapa, Masai Land. Alikuwa tajiri, akawa ananyang'anya watu mbuzi zao. Unaenda kwake, anakwambia nunua mbuzi uweke pamoja na zangu, kila wakati ukitaka kuziangalia na kuuza utakuwa. Sasa anachukua mbuzi za watu wengi, alafu dakika ya mwisho akakataa nazo. Kuna mama moja alikuwa, kuna mtu najua alikuwa amenunua mbuzi, akawa ameiegeza kwa yule mzee Mumasai. Mbuzi anatumana pesa tu zinanunuliwa zinaongezwa. Ngoja ifike wakati akasema, ule akatoka huko akasema anataka mbuzi zake. Yule Masai alikataa nazo, zimekula mpaka zake. Leo hii kwake hakuna ng'ombe, kwake hakuna mbuzi, ni shamba tu. Kitu ya unajizi inakuja kuharibu yako. Hii kitu ililetwa hapa itolewe, aidha ishomwe ama irudishwe Ethiopia. Ona hii sanduku la agano, kuna mahali lilienda wakati moja likaachwa na Wanaisraeli, wakaliingiza kwa mtu fulani kwa boma, wakaliasha na wakaenda. Huyo mtu ngoja aanze kubarikiwa, ngoja huyu mtu aanze kubarikiwa. Sasa mpaka Wanaisraeli wakaongea kati yao, wakasema ile sanduku iende ishukuriwe. Sasa ilikuwa imewekwa kwa mtu fulani. Sasa hiyo kitu ililete utajiri kwa huyu, akawa anaendelea, lakini watu wa area hiyo wakawa wanaathiriwa na hii sanduku ikiwa katikati yao. Unapata wengine wanazaliwa macho inapotea juu ya wakiangalia macho inapotea. Ni kwa maandiko, iliwashwa kwa mtu fulani wakaiasha tu wakaigiza. Mi nilikuwa ninaona father babangu wakati mmoja alifanya namna hiyo, gari yake inaharibikia kwa mtu kwa njia, anaomba, anaelezea huyu mtu ambaye gari imeharibikia, oi mzee, niwekee hii gari imeharibikia hapa, niende nitafute pesa na nitafute makanika akuje amtengeneze. Kama huna pesa mzuri, hiyo gari itaozea hapo. Sasa mtu anakuja anauliza, na hii gari ilitoka wapi kwa hii boma yetu? Ha? Mtu mwingine alitoka na huku akiwa safarini kwake ikaja ikaharibikia hapa, akaniomba aweke, mpaka wa leo hajarudi. Unajua ni nini? Ni pesa ilikosa ya kutengeneza gari. Gari mzee iko hapo. Sasa na sisi tuliletewa kidago ni kutoka Ethiopia, tukaletewa ikashukuliwa na Uhuru. Hajui maana yake, Na akakiweka, sijui kimewekwa wapi. Hii kitu kitolewe kishomwe. Ukiniuliza, kitolewe kishomwe, kina najisi. Na ninaona mashida mingi ambayo Kenya iko ni kama ilianzia hapo, na hapo ndio tulianza kukataa Uhuru. Hapo ndio Uhuru akaanza kuongeleshwa matope na kila mtu. Hii wingu sasa limekuja, matope ambayo alikuwa anarushiwa na watu wote imemvuata Ruto. Mashida si ya Ruto, mashida ni ya zile vitu tunatoa tunalete. Anyway, kuhusu kisanduku sijanenewa na Mungu nikanusha hapo na nirudie, lakini kwa maoni yangu, kwa vile ninaelewa Biblia, hebu wewe tafuta hiyo kisanduku katika archives za Kenya kwa mitandao, utaona Uhuru akiichukua. Na hapo ndio shida zetu zilianzia Kenya, na ziishi haraka. Hii kitu itolewe mahali iko ishomwe, ama mahali ilitoka Ethiopia